Sana TV.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Fa amama alqimmati fi lbalaghi anillah walhidayati ila Allah wadda'wati ila Allah wa isali rrahma wa taysiri sabili ila alwusuli ilaiha. Alqimmatu fi kulli dhalika huwa Muhammad bnu Abdillah man bihi khussisna wa muyizna wa kunna khayra umma wa alimna anna risalatahu la takhussuna, la takhussu ahla Makkata wala ahla alhijazi wala ahla alyamani wala ahla sham wala takhussu alarab wala takhussu man fi zamanin duna akhar, bal hiya arrisalatu alkamila allati jaat min indi rabbil alami ila jami'i almukallafina fil alam. Fasalla Allahu tabaraka wa taala ala abdihi almustafa as-sabbar almujtaba almukhtar alladhi kana yantafi'u bibarakatihi al-abrar wal-fujjar wa ala alihi al-akhyar wa ashabihi al-athhar wa ahli baitihi al-anwar hamalat al-asrar النجوم الزاهرة ومن تبعهم على الآثار، ونحن معهم وفيهم برحمة الله تعالى إلى يوم الدخول إلى الله في الدار. أما بعد، إخواني المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu Waislamu na watazamaji mnaofuatilia chaneli yenu hii ya Sana TV popote pale mlipo ulimwenguni, nimekusha kupeni maamkizi ya Kiislamu, maamkizi mema, maamkizi ambayo kwamba ni dua, bali ndiyo maamkizi ya watu wa peponi. Ninataraji Muislamu mwenzangu, popote pale unaponitazama, umeitikia salamu yangu. Lakini baada ya hapo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye mpaka wakati huu ameendelea kutukirimu na kutufadhili uhai, uzima pamoja na afya njema. Ndiyo maana tukaweza tena kukutana jioni ya leo kwenye mfululizo wa vipindi vyetu na hasa kwenye mfululizo wa darsa yetu ambayo ina anwani inayosema mukhalafatul insani fitratahu, mwanadamu kutofautiana na maumbile yake. Allah ameendelea kutuacha hai na wazima mpaka sasa, na ndipo ilipotuwajibikia sisi sote kumshukuru. Kadhalika ni kumwombea rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiyo mwalimu, na kusema kweli kupitia ualimu wake ndiyo maana tumeweza kukaa katika jalsa kama hizi, tumeweza kuwa nacho cha kukuambieni ndugu zetu na kuweza nanyi kutusikiliza. Yote haya yamo katika ualimu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwa sisi mtume wetu na kipenzi chetu hatuna la kumfanyia isipokuwa kukithirisha kumwombea rehma na amani kwa wingi. Kusema kweli ndiyo letu la kumfanyia. Kwa hiyo namwombea rehma na amani kiongozi wetu huyu, mpenzi wa Mola wetu na kipenzi chetu sisi, namwombea rehma na amani kwa wingi, pamoja na jamaa zake na watu wa nyumbani kwake na masahaba wake na kila mwanadamu ambaye kwa khiari yake ameamua kumfuata Bwana Mtume kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Alkalamu alladhi nahnu fihi al'an ma zilna natakallamu hawla almawdu'i almubarak alladhi fihi fawaidu jumma wa zawaidu muhimma. Mawdu'una mukhalafatu linsani fitratahu. Tunazungumzia umuhimu wa binadamu kutofautiana na kupingana na maumbile yake.
Katika vipindi vilivyopita au katika darsa iliyopita, kwa hakika tulieleza baadhi ya maeneo ambayo hayo yameonyesha ndivyo mwanadamu alivyoumbwa, lakini tukaeleza na namna anavyotakiwa kupingana na maumbile yake katika maeneo hayo. Tulieleza nukta kadhaa. Leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa hisani yenu ndugu zangu watukufu mnaonitizama, tutaongeza maeneo machache yale tutakayowezeshwa na Mola wetu kuyasema kwa leo. Jambo la kwanza au jengine miongoni mwa hayo mengi yanayoashiria maumbile yetu, karahiyatu intiqali min hadhihi dunia. Maumbile ya mwanadamu ni kukataa na kutokupenda kuondoka kwenye hii dunia. Mwanadamu kwa tabia ya maumbile yake baada ya kuzaliwa anataka kuishi milele. Mwanadamu baada ya kufika kwenye huu ulimwengu, kusema kweli, hataki tena kuondoka, na hayo ndiyo maumbile yake. Binadamu hatupendi kufa, wanadamu hatutaki kuondoka katika hii dunia, na ndiyo maana kila kitu ambacho kitapelekea kwa njia yoyote mwanadamu akawa ndio ataondoka kwenye huu ulimwengu, kazi yetu ya kwanza ni kukwepana na hicho kitu. Naam, tuna haki ya kuishi na kuyachunga na kuyalinda maisha yetu, lakini lazima ikumbukwe kama hapa sio mahala pa kudumu. Hapa tumeletwa na Mola wetu, tukae kipindi kifupi, tukae kwa maisha mafupi, halafu twende tukaishi maisha marefu baada ya kurudi mbele ya haki. Lakini haya kwa maumbile ya mwanadamu hakubaliani nayo. Al-Imamu Abu Khazin rahimahullahu ta'ala aliwahi kuulizwa, akaambiwa, ya Aba Khazini, lima nakrahu lmauta, ewe Abu Khazin, kwa nini sisi kitabia hatupendi kufa? Qala rahimahullahu ta'ala, innakum takrahuna almauta liannakum banaytum ad-dunya wa kharrabtum al-akhirah, idhan takrahuna an-naqlata min al-umrani ila al-kharabi. Mwanachuoni huyu al-arifu billah akasema, nyie mnaogopa kufa kwa sababu mmeijenga sana dunia na mnabomoa akhera, na yote yanakwenda pamoja. Tunapoivunja akhera, badala yake tunajenga sana ulimwengu. Kwa hiyo hakuna mtu anayependa kwa hiari yake ahame mahala alipojenga kwa juhudi kubwa, aende akahamie mahala ambako wala hana kiwanja. Leo wako Waislamu, wako wanadamu, na tunamuomba Mungu usalama na taufik. Akhera sikwambii nyumba ya kwenda ishi, hata kiwanja mpaka leo mtu hajawa na kiwanja akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja kati ya tabia zetu na ambazo nimependa kuanza nayo leo ni tabia ya kimaumbile, karahiyatul intiqali min hadhihi dunya ila ukhra, ni ile tabia yetu ya kutokupenda kuhama na kuondoka katika hii dunia tukaenda katika ulimwengu mwingine. Hili ni jambo hatulipendi kwa nafsi ya Qur'ani. Aya chungu nzima msahafuni zinaeleza kitu hichi kwamba sisi hatupende akhera, tunaupenda ulimwengu. Hebu twendeni pamoja ndugu Waislamu na watazamaji katika Suratu Al-Qiyama. Mwenyezi Mungu katika Suratu Al-Qiyama aya za mwishoni ametuambia wazi, bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhira, nyinyi wanadamu mnapenda sana ulimwengu na mnaiwacha akhera. Tuhibbuna al-ajila, ndiyo maumbile yetu hayo, na aliyetuumba anatujua, maana katuumba mwenyewe. Kwa hivyo hapa anatueleza tabia ya maumbile yetu, bal tuhibbuna al-ajila. Ajila maana yake ni ulimwengu. Nyinyi mnaupenda ulimwengu, watadharuna al-akhira, lakini mnaiwacha akhira kuishughulikia. Kupenda akhira ni maumbile yetu sisi wanadamu. Idhan mwanadamu asipotofautiana na maumbile yake akaishi kwenye hii tabia ya kuupenda ulimwengu kuliko kupenda akhera, huyu yupo katika barabara ya hatari sana, na hatari yake ni jambo la kumpeleka katika adhabu siku ya Kiyama. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Suratul A'la, Anasema Mola wetu Tabaraka wa Taala, anasema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bali nyinyi mmeyaweka mbele maisha ya dunia, mmeyaathirisha maisha ya ulimwengu, mmeyachagua na kuyahudumikia na kuyatumia maisha ya dunia. Lakini Mola wetu asema hayo sio bora. Wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ndiyo jambo bora na ambalo litadumu. Huu ulimwengu mliouweka mbele, iko siku moja ulimwengu huu utaondoka. Mmoja katika wasemaji wazuri ametuambia alfaqru an-nafsu tajzau an takuna faqira walfaqru khairun laha min ghinan yutghiha wa ghina an-nufusi hiya al-kafafu wa in abat fajami'u ma fil ardi la takfiha la tarkananna ila ad-dunya wa ma fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha wa'mal lidari ghadin radwanu khazinuha waljaru ahmadu warrahmanu nashiha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha wazafaranu hashishun nabitun fiha. Mahala panapotakiwa tuelewe ni hapa anapotuambia bwana mkubwa, almautu la shakka yufnina wa yufniha, kifo hapana shaka yoyote kitatumaliza sisi watu na kitaumaliza ulimwengu wenyewe. Sisi tutakufa na huu ulimwengu tunaoupenda kitabia nao utakufa. Kitabaki kitu gani? Itabaki akhera ambayo kwamba hatushughuliki nayo. Moja kati ya tabia ambazo kimaumbile ndiyo tabia zetu, na tusipopingana na tabia hiyo ya kimaumbile tupo katika eneo la hatari sana. Ni tabia ya kupenda ulimwengu na kutotaka kuondoka katika hii dunia. Inshallah, ili twende vizuri, nataka kusimama katika nukta hii, uchukue tabia hii kama ni miongoni mwa tabia zetu wanadamu, kupenda sana ulimwengu na kutokuwa tayari kuondoka katika hii dunia, ili tutayarishe maeneo au mahala tutakapoishi milele. Hii ni tabia yetu, hii tabia ya maumbile kabisa. Ukionekana leo, ndugu Muislamu, ndugu mwanadamu mwenzangu, unaipenda sana dunia, unashughulika sana na dunia, hakuna cha kukushangaa, kwa sababu hiyo ndio tabia ya namna ambavyo umeumbwa. Ila ukionekana unashughulikia zaidi akhera, hapa ndio watu wanatakiwa kuona ajabu, kwa sababu umepingana na maumbile yako. Usipopingana na maumbile yako, ulimwengu ukabaki mikononi mwako, upo katika barabara ya hatari na huna usalama huko tuendako. Tutakapokutana katika nukta zinazofuata, nitakutajia watu wema waliojitahidi kupingana na maumbile yao kwenye hili eneo la kuipenda dunia na kutohama katika huu ulimwengu. Tutakutana katika kipindi kinachofuata, eneo linalofuatia baada ya hili. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atugeuze, atuwezeshe kupingana na tabia zetu, tabia za maumbile yetu, tuipende zaidi akhera kuliko kuupenda ulimwengu. Hadha aqulu ma tasma'un, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.